Nichukue fursa hii kuushukuru uongozi wa halmashauri kwa kuzinunua hizi pikipiki ambazo zimenunuliwa kwa mapato ya ndani, na lengo lake ni kusaidia kupunguza matatizo ya utapiamlo hasa udumavu katika halmashauri yetu. Kipindi cha mwanzo miaka ya nyuma kidogo, kuanzia 2018 hivi, hali ya udumavu katika mkoa wetu ilikuwa kama asilimia 34, lakini mpaka sasa hivi katika halmashauri yetu hali ya udumavu ni asilimia kama 25. Pikipiki hizi zitasaidia sana kwa wahudumu wa afya, hasa wale ambao wako katika ngazi za kata. Zitasaidia sana kusaidia kuwahudumia wananchi ambao wako katika maeneo hayo. Tumeona jitihada nyingi ambazo zimekuwa zikifanywa na wahudumu wa afya katika ngazi za kata na vijiji kwa ujumla, ambapo wamekuwa wakitoa elimu, wamekuwa wakipima watoto na kujua hali zao, na mpaka sasa hivi kwa kweli maendeleo ni mazuri sana kiasi kwamba hali ya udumavu inazidi kushuka. Kwa hiyo tumshukuru sana mkurugenzi na timu yake zima kwa kazi ambayo wanaifanya kwa kuisapoti sekta hii ya lishe. Lakini tumshukuru pia hata Mheshimiwa Rais ambaye naye kwa upande mmoja amekuwa akisapoti sana swala la lishe katika nchi yetu.
Kwa idara ya afya ndo kama idara ya mama ambayo inayotekeleza afua za afya ikishirikiana na idara mtambuka ambazo idara ya elimu, idara ya kilimo na idara zingine. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati, hasa sapoti kubwa tunayoipata kutoka kwenye uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa halmashauri. Wanatusapoti sana kutuweza kutekeleza afua hizi za lishe, na kama kwa sasa ukiangalia halmashauri imetupatia tena vitendea kazi pikipiki tatu kwa ajili ya kuzidi kupambana na afua za lishe. Kwa hiyo tunapenda pia vilevile kutoa shukrani zetu sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kulisimamia hili kwa ukaribu. Kazi zetu zimekuwa nyepesi na tunaahidi kuendelea kupambana ili kuweza kuondoa udumavu katika halmashauri yetu ya Mbeya DC.
Leo tulikuwa na kazi ya kukabidhi pikipiki tatu kwa maafisa wetu wa afya kupambana na tatizo la udumavu kwa watoto wa chini ya miaka 5. Lakini kabla ya kugawa pikipiki hizi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa kubwa anayoifanya katika halmashauri yetu. Miezi 4 iliyopita Mheshimiwa Rais alitupatia pikipiki tatu ili kupambana na tatizo la udumavu katika halmashauri yetu. Pikipiki hizo tayari ni vyombo ambavyo vinatumika katika halmashauri. Lakini katika kutambua hilo, tumeona kwamba halmashauri yetu ya Mbeya DC na yenyewe iunge jitihada za Mheshimiwa Rais katika kupambana na tatizo hili. Leo namshukuru Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Beno Malisa kwa kukubali kugawa pikipiki zingine tatu kwa vijana wetu. Lengo ni kwamba wafike kila sehemu. Itakumbukwa miaka 5 takriban iliyopita, 2017, mkoa wa Mbeya ulikuwa na udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 wa asilimia 33. Lakini Mbeya DC ilikuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati mkoa ukiwa na asilimia 33, Mbeya DC ilikuwa na asilimia 34. Sasa katika mazingira namna hiyo, unaweza kuona kwamba tulikuwa na kazi kubwa sana ya kufanya. Tulijiwekea malengo ndani ya miaka 7 tupunguze tatizo la udumavu wa watoto wa chini ya miaka 5 kutoka asilimia 34 kwenda asilimia 22. Leo tunavyoongea, tatizo hili katika halmashauri ya Mbeya limeshuka kutoka asilimia 34 mpaka asilimia 25. Ni jitihada gani ambazo zimefanyika? Mbali na kugawa pikipiki hizi na kupata pikipiki za Mheshimiwa Rais, tuliona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na vitendea kazi vingine ambavyo vinapambana na tatizo hili. Watoto hawa wako wapi? Maisha yao yako namna gani? Ndio tukaanzisha vitu tunaitwa register maalum ya kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum. Kati ya vijiji vyetu 140 tumegawa register 140, na hii imetusaidia kugundua mambo mbalimbali. Unagundua tatizo jingine linalosababisha mambo ya udumavu ni tatizo la kipato.
Sasa lengo letu, kwa nini tuwe na register kuwatambua? Tujue yawezekana familia hii ina changamoto ya udumavu, tatizo lilikuwa ni kipato. Je, mikopo yetu tunayotoa ya 10% tujielekeze kwa watu wa aina gani? Ndio focus yetu ikaenda kwa kwamba bwana, tunapotoa mikopo hii tujielekeze pia na kutatua changamoto la udumavu kwa watoto walio chini ya miaka 5 katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ndio maana mikopo yetu hii sasa kipaumbele kimojawapo ni kuweka kwenye familia ambazo zina changamoto hiyo, hasa kwa kina mama ambao wana changamoto ya kipato, ili wamalize tatizo la kila kipato na litakuwa namaliza pia tatizo la udumavu katika halmashauri yetu. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya, na ni mambo mengi mengi makubwa. Ukiacha mambo ya afya, lakini mambo ya elimu, mambo ya miundombinu mbalimbali, lakini leo tunaongelea mambo ya lishe ambayo ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Kwa hiyo mimi nizidi kumshukuru Mheshimiwa Rais na vijana wetu wamefurahi kuona vitendea kazi wameweza kupata, na nadhani watavitumia vizuri sana.
Halmashauri ya Mbeya DC ilikuwa na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha inapambana na tatizo la udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kwa miaka 5 iliyopita ilijiwekea malengo madhubuti ya kuhakikisha wanapunguza tatizo hili kwa asilimia zaidi ya 10. Na mpaka kufikia sasa, kwa takwimu zilizotolewa, Halmashauri ya Mbeya DC imefanikiwa kupunguza tatizo la udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kwa asilimia 9. Hivyo halmashauri hii imefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha tatizo hili linapungua kwa wananchi wake. Moja ya mambo waliyofanya ni kuhakikisha wamegawa mizani zaidi ya 90 kwenye vijiji vinavyozunguka halmashauri hii ili kuweza kupata takwimu sahihi na kutoa ushauri sahihi kwa wananchi katika kupunguza tatizo hili. Eneo la pili ni eneo la usafiri. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Moja ya jitihada zake alizozifanya katika kupambana na udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 ni pamoja na kutoa vyombo vya usafiri. Leo hii tumepokea pikipiki hizi ambazo ni mchango wa Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tatizo la udumavu ndani ya halmashauri hii linakuwa historia. Na kwa kuunga mkono jitihada hizo za Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Mbeya DC imeongeza vyombo vya usafiri kwa maana ya pikipiki nyingine 3 kufanya ziwe 6 ili kuhakikisha maafisa wetu wanaoshughulikia tatizo hili la udumavu kwenye halmashauri hii wanafika kila familia na kila kituo cha afya kusaidia kutoa elimu stahiki ya kupunguza tatizo hili la udumavu kwa halmashauri hii ya Mbeya DC. Hivyo leo tumepokea pikipiki hizi 3 ikiwa ni mchango wa halmashauri hii kutoka katika mapato yake ya ndani kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kupambana na tatizo la udumavu kwa watoto wetu. Na tunahakikisha kwamba ndani ya miaka michache ijayo tatizo hili la udumavu litapungua kwa kiwango kikubwa, kuondoka katika zile asilimia ambazo halmashauri hii nazo, twende mpaka kulifuta tatizo hili la watoto katika halmashauri hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa vyombo vyake vya usafiri na effort mbalimbali zinazofanywa katika halmashauri hii katika mpango mzima wa kitaifa wa lishe na kuondoa tatizo la udumavu kwa watoto wetu. Hivyo sisi kama halmashauri ya Mbeya DC tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais kuongeza vifaa hivi vya usafiri kuhakikisha tunatatua tatizo hili, na ikiwa ni utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba lishe kwa watoto ndani ya miaka 5 inakuwa ni kipaumbele na tatizo la udumavu linakuwa historia katika nchi hii.